Taarifa nyingine zinaarifu kwamba ndugu wawili kutoka kijiji cha Kunyak-Kapkwen katika eneobunge la Kipkelion Magharibi wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho baada ya kushambuliwa na shemeji yao wakati wa kikao cha upatanisho wa wanandoa waliotengana. Inasemekana kwamba Mercy Chelangat mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mama wa watoto wawili alishambuliwa nyumbani kwa wazazi wake na mumewe wa zamani Davis Kemei kwa kisu. Wanandoa hao walikuwa wametengana na walikuwa wamekutana na jamaa zao kutafuta suluhu. Kakake Mercy, Gilbert Kemboi, alijeruhiwa vibaya wakati alipojaribu kumlinda dadake. Wote wawili wanatibiwa katika hospitali hiyo. Kemei naye alishambuliwa na umati wenye hasira na kupelekwa katika hospitali nyingine kwa matibabu.
Wakati tulikuwa tunaendelea kuongea, huyu jamaa tukafikia mahali karibu tunaelewana. Huyu dada yangu akaulizwa kama anaweza rudi huko, akawaambia mnipe time bado nifikirie. Sasa huyu jamaa akakasirikia hiyo statement ya kuambiwa mnipe time nifikirie. Akatoa kisu akamvamia dadangu.
Hiyo imekuwa kazi yake kunipiga na kuning'oa nywele, alafu na kunithreaten ataniua siku moja na panga.
Gender-based violence have been very rampant in Kericho County. 2 days ago, we buried a lady almost in the same neighborhood in Kunyak. We buried a lady who was brutally murdered by the husband. And this one came 3 days after we buried that lady, and you even covered the incident.